Zimekuja kufuatwa habari huku ni Mwenge mpakani ambako tumemfuata shabiki lialia wa klabu ya Azam FC anaitwa Boss Mchezaji. Bana, Azam FC inaendelea kufanya mabalaa kweli kweli. Upande wa usajili tunaona wakimshusha Feisal Salum, Jibril Sila, Diao yuko pale, lakini pia Sidibe nyota kutoka Senegali ametua pale. Je, anazungumza nini mara baada ya sajili zote, lakini pia safari kuelekea Tunisia kule kwa ajili ya pre-season na mengine ambayo naipanga kuzungumza naye. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Nataka nikwambie kwanza habari njema za Bopakla Test Movies and Series. Wanauza series kali pamoja na movie. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza wana matawi yao huko. Sitaacha kukwambia pia habari njema kutoka kwa Silent Ocean Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania tena ndani ya siku chache kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Na kuambia pia habari za K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukitaka ulinzi wa nyumbani kwako, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa kitu chochote kile, wasiliana na K4S Security. Sipoteze muda nikazungumze bana na bosi mchezaji, ana lipi la kutuambia leo hii mara baada ya kufanya balaa kwenye sekta ile ya usajili na zile thank you ambazo zilitokea. Bana bosi mchezaji, mimi nimependa hiyo tai.
Asante sana. Hii tai ni moja ya tai ambayo nimekuwa nikivaa sana kwenye vazi langu la thamani. Vazi langu lenye kuwa na muonekano tofauti sana, ile lenye appearance ya boss mchezaji. So hii tai huwa naipenda sana kwa sababu yes, boss mchezaji.
Kwamba wewe ndio bosi mchezaji.
So hii ni huwa napenda kwa sababu inafanya na look amazing. Yes, na look amazing, muonekano fulani hivi amazing sana. Kwa hiyo naipenda sana.
Boss mchezaji, bana, tunashuhudia hivi sasa mnaendelea na kufanya usajili kwenye klabu yenu ya Azam FC ikiwa imetambulisha nyota wanne Feisal Salum, tumemwona pale Sidibe, tumemwona Jibril Sila, tumemwona pia Diao, kwa yeye mwenyewe mnamuita Lukaku. Tuelezee namna ambavyo usajili umeuona wewe shabiki wa Azam FC.
Usajili wa Azam FC ndio usajili ambao ni bora zaidi kwa msimu huu, hata msimu uliopita. Kwa msimu huu umekuwa bora zaidi kwa sababu Azam FC tumejaribu kuziba mapengo ambayo walifanya Azam FC msimu uliomalizika wa 2022-2023 tukafeli kuchukua ubingwa. So msimu huu tumeboresha. Tumeongeza katika nafasi ya ushambuliaji, tumemwongeza striker, tumeongeza kiungo, tumeleta viungo ambao ni bora zaidi. So Azam FC msimu huu tuko kamili gado. So tunajipanga kwa ajili ya kupambana hii vita ya ligi, then tuje tuchukue ubingwa.
Kwa usajili unavyoendelea hivi sasa kwenye klabu shindani kama vile Simba, Yanga, unadhani Azam FC ina nafasi ya kutoboa kwa msimu unaofuata pengine hata kuchukua ubingwa?
Usajili unavyoendelea kwa vilabu vingine hasa vikongwe na vilabu vya vingine hivi, naona kwamba ni usajili mdogo sana unaofanyika ambao hauwezi kutikisa Azam FC. Bosi wa mpira, tajiri wa mpira, tajiri amesema anataka ubingwa. That's why umeona uwekezaji umekuwa mkubwa sana kwenye timu yetu. Msimu huu tunafanya uwekezaji mkubwa sana, tumeleta wachezaji muhimu, wachezaji bora. Timu ya taifa ya Senegal ilivyokuwa bora imehamia Azam FC. Hadi sasa nakuambia kwamba Sadio Mane, nyota, mchezaji mahiri kweli, mchezaji namba 1 Afrika. Sadio Mane anasema kwamba Azam FC ndio timu ambayo tunaenda kuchukua ubingwa. Msikia Sadio Mane.
Sadio Mane amezungumza wapi bosi mchezaji?
Sadio Mane kan DM mimi kama shabiki bora wa Azam FC, mimi kama shabiki namba 1 wa Azam FC, Sadio Mane kaniambia, bosi mchezaji, feel free, enjoy maisha, mna timu bora, mnaenda kushinda ubingwa mkiwa unbeaten. Nikasema nashukuru kwa maombi yako, nashukuru kwa dua zako, nashukuru sana. Nikamshukuru kabisa kabisa na kumwambia kwamba nashukuru kwa maneno yako na naamini itakuwa hivyo.
Kwa upinzani ambao wanafanya sajili tunaona Simba pale ameshushwa Onana, ameshushwa Kram, lakini pia Young Africans wamemleta Nixon Clement Kibabage.
Yes.
Sajili zao pia unazizungumziaje?
Sajili zao ni sajili za kawaida kabisa kwa sababu huwezi kuniambia Kibabage awe mchezaji tishio atakapokutana na Azam FC. Nickson Kibabage ni mchezaji wa kawaida sana, na kuna picha ambazo nimetuma mara kadhaa, mnamuona amelala, hakuwa na tukio lolote, ni kwamba hana sifa ya kuweza kukabana na wachezaji wa Azam FC. Yeye anaweza kulala tu uwanjani. Ukiangalia usajili wa Simba Sports Club, usajili mdogo sana, ni wakina Sawadogo. Onana ni Sawadogo aliyechangamka, tena hata Sawadogo ana fadhali. Unajua Sawadogo nimeangalia clip zake kidogo, Unajua vilabu vingine huwa vinanunua wachezaji kwa clip. Ukituma clip Aziz Ki clip zake zile ball control nini wanamsajili mchezaji. Hamna wachezaji wazuri mle, wale ni kana sawa dogo akina Bigirimana hivyo. Yes.
Na unaona Azam FC kwa msimu ujao inapata pia nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Unaona nafasi hiyo ya kufika kwenye hatua za mbali?
Yes, Azam FC msimu huu kwa sababu tuko shirikisho, kwa maana tumequalify kutokana na namba za nchi yetu kwamba ligi yetu tunapeleka timu 4. Kwa sisi kama Azam FC tutakuwa shirikisho, tunaahidi kufanya makubwa zaidi. Hayatakuwa ya msimu uliopita, kwa maana tulienda tukafungwa na Alkada kwao, tukaja tukafunga magoli machache ambayo hayakutosheleza si kuweza qualify. Kwa hiyo msimu huu Azam FC tumejipanga sio kuishia hatua za mtoano, hatua za makundi. Tunataka tufike robo finali. Target yetu si Azam FC ni kufika robo finali. Quality za kwenda kufika robo finali, kutaweza kutufikisha robo finali kwenye michuano ya kimataifa.
Safari ya kuelekea Tunisia Jumapili pale unaizungumziaje? Kuna timu watu waone kusafiri wameshindwa. Singida Fountain Gate FC wao wameenda Arusha, lakini pia Simba wametangaza kuelekea Uturuki. Nyewe mnakwenda Tunisia.
Sisi Azam FC uelekeo wetu Tunisia ni kwamba tunaenda kupata mazingira mazuri ya wachezaji, kupata pre-season iliyokuwa bora zaidi. Kumbuka sisi tuna hela. Hawa Simba Sports Club Makolo utegemee muda wote wanaghairisha safari yao ya kwenda Uturuki na kuja kuungana na sisi kwenda Tunisia. Ni kwa nini? Wanahitaji msaada. Kumbuka hii timu haijajitosheleza, ni timu ndogo, kwa hiyo bado zinasuasua. Tulikuwa kwanza kutangaza msimu uliopita kwenda Morocco na wao wakatangaza kwamba wanahitaji kwenda Morocco kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo Azam FC sisi ni kutokana na hela. Mtu akwambia anabaki Kigamboni ni umaskini, hawana hela ya kuweza kufanya pre-season ile kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Azam FC tutegemee kuwa makubwa, tutegemee mambo mazuri zaidi. Mashabiki wa Azam FC, relax, enjoy. Tunaenda kuchukua ubingwa tena tukiwa unbeaten kama tulivyofanya mwaka 2014.
Vipi kuhusiana na jezi, bosi mchezaji? Azam FC bado hawajazindua jezi, lakini kwa upande wa Young Africans wao tayari umeziona jezi za wananchi?
I say kwanza nilianza kuona mtandaoni, nimeanza kuziona mtandaoni, ikabidi nifunge safari kwa sababu kwanza kwa kuona tu, yani kwa picha, I say ni jezi mbovu sana. Yani ni malonya lonya. Nikasema inabidi nikate rufani ziangalie kwa sababu mimi mdau mkubwa wa soka, mimi mwana soka, so nikataka ni hizi jezi vipi? Nikaziona, kuja kuzishika rafiki yangu, I say yale matambala wamepigwa sana, hakuna jezi mbaya duniani kama zile pale. Ni magame.
Wananchi wanakutazama bosi mchezaji.
Nawaambia jezi zenu ni mbovu, mbovu, sijawahi kuona dunia nzima hakuna. Ni bora mniandika majina tena kama ile ikawa sasa ni kama mabango ya msimu uliopita, kama mabango mkaweka hata magorofa manini nini, lakini kwa jezi ya msimu game la 2000, game la kupanga panga mabox, jezi mbovu kabisa sijawahi kuona duniani. Jezi chini zina mistari.
Mbona wananchi wenyewe wanazisifia na wanazinunua bosi mchezaji?
Sasa jamani, tangu lini mtu akaponda kitu kilichokuwa cha kwake? Wao lazima wazisifie kwa sababu ni za kwao, hawezi wakazikataa, hawana namna kwamba waandamane. Wanashindwa, wanatamani kuandamana, sikufichi. Nimekutana na group moja la WhatsApp, watu wanataka wao wenyewe wanaanza kusema bana, tumeletewa jezi gani hizi? Kweli sisi tuna jezi mbovu, huwezi kukompea na za Azam FC ambazo ni za timu bora, jezi nzuri, lakini hizi mbona za kwetu ni mbovu zaidi. Wanatamani kuandamana, lakini wataanzia wapi? Wao kwa wao wanazikataa, sema ndio hivyo. Wakija mbele za media kufanya hiyo wanaanza kusifia mtandaoni, lakini wao kwa wao wananchi wanakataa, wanasema zile ni jezi mbovu. Mimi sikufichi, na mwanangu Kigelegele aliniambia bana, bosi mchezaji, msimu huu tumeletewa jezi mbovu zaidi, sijawahi kuona.
Kigagale alikubali.
Kigelegele ana shida yule mwana soka bana, alikubali akasema bana, tumeletewa jezi mbovu, atamani kuzivaa, anatamani ndio ananiambia bosi mchezaji, nategemea hapo mkitoa jezi unipe jezi bana. Nikamwambia usijali, jezi mtapata. Si jezi bora hizi kwetu za Azam, jezi za Azam FC ndio jezi ambazo zinavaliwa na mashabiki wa soka dunia nzima, yani hazina kubagua. Nihitaji jezi ya Kolokolo FC, Simba Sports Club, shabiki wa Yanga anaweza kavaa. Shabiki wa Yanga anaweza kavaa. Yani shabiki bora wa timu bora Azam FC nivae jezi ya Simba Sports Club? Siwezi, kwa sababu ni kwanza ni malonya lonya, chagula chagula, ni masagula sagula, ni majezi jezi yaeleweki. Vile vile kwa jezi za utopolo. Shabiki wa Azam FC ni mwanasoka sawa, unaweza kuvaa jezi, yani unajua kama unavaa jezi ya Arsenal, ya Man City, ya nini, lakini zile jezi huwezi kuvaa.
Hazina sifa ya kuwa jezi, ni malonyalonya malapulapu yale. Lakini jezi za Azam FC zinavaliwa na mshabiki wa timu yoyote duniani. Awe Kolokolo FC, awe Utopolo, lazima avae kwa sababu ni quality. Yes.
Yeah, jezi Azam FC.
Yes.
Bana, mimi mwanamichezo nataka nikwambie kwanza habari njema hapa za Ujiji Broadcasting Academy. Ni chuo cha utangazaji hiki kinapatikana Kigoma mjini pale. Fomu zinapatikana chuoni. Nenda jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3 pale utakutana na jengo hilo ambalo linapatikana chuo cha Ujiji Broadcasting Academy UBA. Lakini pia nikwambie habari za Vijana Real Estate, wanauza viwanja ambavyo tayari vimekwisha kupimwa. Nenda pale Tegeta Tanzania Chief House ghorofa ya kwanza ukajua namna bora ya kupata viwanja hivyo. Bosi mchezaji, tumalize na unamzungumziaje Feisal? Unahisi anakwenda kufanya lile balaa ambalo aliweza kulifanya kwa msimu uliopita akiwa na wananchi?
Balaa la Feisal ni kubwa sana, sikufichi. Mpaka sasa Diarra anawaza kwamba anaenda kukutana na msimu mgumu zaidi kwa sababu atakutana na Feisal mara nyingi, na Feisal Diarra anatambua mashuti ya Feisal. Kumbuka Feisal Salum aliwahi kutweet akasema amemiss kupiga mashuti. Dunia nzima wanatambua kwamba Feisal Salum Feitoto ndio mchezaji mwenye kuwa na mashuti yanayotishia dunia nzima. Diarra anakutana nayo. Kama aliweza kupigwa shuti na Kibudenga Kibu Dennis akatetemeka akaruka akalikwepa, maana unaambiwa alilikwepa lile shuti. Sasa je, Feisal Feitoto ameanza kurudi kwenye nini? Kwenye match fitness, ameanza kuwa na match fitness kwenye mazoezi, unamuona yuko kwenye kiwango kizuri zaidi. Mmoja kati ya mchezaji ambaye anaongeza thamani kubwa sana ndani ya kikosi chetu cha Azam FC. Ndio.
Kwa hiyo msimu ujao oya oya.
Oya oya, yani Azam FC tunaenda kunyanyua ubingwa. Alafu pia naomba niwape angalizo Makolo, Utopolo. Maana nitoe kabisa msimamo. Mkae mnatambua msimamo, mruke ruke, mjaribu kubalance kwamba mtagiane nani awahi kuingia kwenye top 5. Ni kwamba msimamo wa msimu wa 2023-24 Azam FC tunaongoza msimamo tukiwa tumeviacha vilabu vingi pointi nyingi sana. Kwa maana Azam FC tunakuwa wa kwanza, anafuata Mashujaa. Yaani Mashujaa FC ndio timu ya pili itakayokuwa kwenye msimamo wa ligi. Simba, Young Africans, Makolo, Utopolo na waona wakigombania kuingia kwenye top 5. Sio ni timu pale msimu huu.
Uzioni. Bosi mchezaji wewe.
Mimi nakwambia Simba Sports Club, Young Africans siwaoni kwenye top 3 ya msimu ujao. Siwaoni kabisa kwa timu zile.
Mimi naenda kuitunza hii clip, alafu mwishoni mwa msimu kule nitakutafuta, nitakwambia bwana bosi mchezaji uliowasema yale haya hapa.
Ndio. Nakwambiaje? Narudia tena, Simba Sports Club simuoni kwenye top 3 ya msimu wa 2023-24.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.